Kwa kweli ni katika ummahatul khuluq, zile tabia mama za Waislamu ambazo zimekuwa yatima. Maana na amesema neno mahala pake, yani katika wakati ambao sisi tunaishi tumekosa haya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhayau min aliman. Hadithi zimekuja 1, 2, 3, zote zinaizungumzia haya. Haya ndiyo katika iman, ni sehemu ya iman. Alhayau shu'batun min aliman, haya ni kipande katika iman. Haiwezi kukamilika imani yako kama huna haya. Alhayau khairun kullu, haya ndo kheri zote unapatikana humo. Ukiwa uso wa mtu hauna haya, wa uso ni sawa sawa na uso wa mbuzi au mnyama yoyote. Anasemaje mshairi? Idha qalla ma'u lwajhi qalla haya'u fala khaira fil wajhi in qalla ma'u, yakishakauka maji ya haya katika uso, huo uso hauna kheri. Na watu husema sasa, bwana niachieni mimi, maanake mimi ndo sina haya. Huyu msiba mkubwa. Na kweli hana haya kweli, anaweza akalifanya lolote, akalisema lolote, akalitenda lolote, na haoni haya, haoni kitu chochote. Unaona aibu wewe ulio mbali, yeye wala hana habari. Idha qalla ma'u lwajhi qalla haya'u, yakishakauka maji ya uso yale ya haya, huo uso umekuwa mbaya sana. Fala khaira fil wajhi in qalla ma'u, hauna khairi huo uso ukiwa maji haya yamepungua, unatakiwa uzidishe. Na gari kishemsha ikishakuwa haina maji tena huwa haiendi. Kwa hiyo na haya maji yake yakishakauka katika uso, unatakiwa nawe wazidishe, ulete haya. Hayauka alaika fahfadh, haya ni sehemu kubwa sana inatakiwa kuhifadhiwa. Ihifadhi haya yako, fa innahu yadullu ala fi'li alkarimi hayau. Hiyo haya inaonyesha kwamba wewe ni mstaarabu. Vitendo vizuri vinavyotokezea tokezea vyote kwa mtu ni kutokana na haya. Na sisi huwa tunafikiria mara nyingi haya, bwana njoo tule, naona haya bwana yuko mkwe wangu pale, na haya ile kuona haya wakati wa kula ndo sisi tunadhani kwamba tayari tumeshaona haya. Bwana niliona haya pale, lakini nilikuwa nina njaa kweli kweli. Angalia haya alivyoieleza Sheikh Abubakar. Anawaambia Waislamu, Mtume istahyu min Allah, oneni haya, istahu min Allah haqqa alhaya au haqqa alistihya, oneni haya kwa Mungu, hakika ya kuona haya. Wanamuuliza ya Rasulullah, sisi tunaona haya, sasa hiyo haki ya kuona haya ni vipi? Fa inna nastahyi min Allah haqqa alhaya. Anasema sio hivyo, lakini kuona haya an tahfadha ar-ra'sa wa ma wa'a, kihifadhi kichwa na kilichokusanywa na kichwa. Yani ukimaintain kichwa chako na vile vilivyokuwa vimekuwa contain na kichwa. Yani kichwa ina vitu vingi, na vitu muhimu vilivyokuwa katika kichwa ni macho, kwa maana kwamba usitizame vilivyokuwa vibaya vitakavyokudhuru, vilivyoharamishwa. Umefahamu? Yani uhifadhi kichwa na vilivyofungamana na kichwa, yani vilivyokuwemo katika kichwa, macho hayo. Kwa hiyo ukasema mimi naenda Forodhani kutia macho nuru, umekosa haya. Ukisema mimi nakaa hapa kwa sababu hapa bwana kunapita vyombo kweli kweli, hivyo vyombo vimekukosesha haya, maana yale macho yale hujayapa haki yake. Na mdomo umo katika kichwa vile vile. Kwa hiyo usiseme tu kabla hujatamka neno, lipigie mahesabu kwanza, ili neno lina kima gani, value yake, hasara yake na faida yake. Kwa hiyo na kutenda baadaye, kusema baadaye kunafuata kutenda. Naam, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatah in kana khairan famdi wa illa fantahi. Kama unataka kufanya jambo fikiria. Sasa sio kufanya tu, hata ukitaka kusema.
Fikiria nalisema hili mbele ya nani, yupo nani, wakati gani na mazingira gani. Muislamu anakuwa fatin hivyo, ile awareness inapatikana, sio lolote tu unapeleka tu, mtakalokuja mdomoni mwanzo ndo hilo hilo, zuri baya, ona haya huo mdomo. Siwe mtu wa matusi, kutukana. Muislamu hawi laan. Na vijana wetu wanajiona, yani wanajitapa kwa sababu yeye ni mtukanaji hodari. Bwana, familia yetu sisi, wacha mchezo nini, kwa sababu ni watukanaji hodari. Anakodiwa hasa kwenda kutukana watu. Bwana, nataka kukanitukanie mtu, sijali. Anafanya kazi alafu anamuuliza umeridhika au turudi tena? Kumbe anaambia ona haya, huo mdomo sio wa kutukana tu. Na kichwa kimekusanya masikio, sio kila kitu unasikiliza. Amekuja mtu bwana fulani bwana anaanza kusengenya nini, funga masikio yako. Kwa hiyo kuhifadhi kichwa na vilivyokuwemo katika kichwa, walbatna wa mahawa, na kuhifadhi tumbo na vilivyokusanywa na tumbo. Ameeleza hapa kinachokwenda tumboni, kinachotoka. Hiyo hiyo riziki ndio inatufanya mpaka vijana tunakuwa tunahitaji kufanya shahawat. Hifadhi tumbo lako. Tunatia watoto wa haramu katika matumbo ya wanawake na wao wanapokea yote hayo, tunaambiwa tuhifadhi. Yaani Mtume anazungumza tuache zinaa, tuache kula haramu, tuache machafu, maovu aina yoyote, ndio kuona haya. Kisha si hilo tu, watadhkuru almauta walbila, kumbukeni kufa, kumbukeni kuoza. Ukishakumbuka kufa umeona haya. Kumbe hata kukumbuka kufa ni kuona haya. Sio tu umezoea kupiga tonge robo kilo, sasa hivi umeona watu napunguza, ndio umeona haya. Kumbuka kufa. Ukishakumbuka kwamba nitakufa mimi, umeona haya kwa Mwenyezi Mungu. Na mwenye kutaka maisha ya duniani aache ya hapa, iwe ni sehemu tu katika maisha yake, iko mikononi mwake. Allahumma ij'al ad-dunya fi aidina wala taj'alha fi qulubina. Ya Rabbi, ijalie dunia iwe mikononi tu, maana ikiwa mikononi ni rahisi kuiacha wakati ukifika, lakini ikiwa moyoni unakufa, lakini bado ma suitcase ma briefcase yale watu wamekamata bado. Qul la ilaha illa Allah, fulus, mali yangu, mashamba yangu, hati zangu za nyumba, la ilaha illa Allah, hapana, shamba zangu, viwanja vyangu, mali. Ndio mwenye kusema sakranun bihubbi dunya ashaddu min sakranin bi khamri dunya, mlevi wa mapenzi ya dunia mvinyo yake ni hatari kuliko mlevi wa pombe ya dunia, kwa sababu ukilewa pombe ya dunia kama mlevi sio halali, ni haramu kubwa, lakini huenda siku moja ukatubu na Mungu akakukubali. Wangapi walikuwa walevi, sasa hivi ni khamsu salawat, hawalewi tena. Huenda siku moja ukatubu na Mungu akakukubali. Lakini ukilewa mapenzi ya dunia, mvinyo yake haitoki mpaka roho inavutwa. Hasara. Haya, Sheikh amesema maneno mazito sana, na umma umekosa haya, wamekosa haya. Maana zamani tulikuwa tunasema wanawake ndo wenye haya, leo bora hao wanaume. Wanawake wamekosa haya. Unaweza ukaona vitoto vidogo vinahunishwa mambo makubwa sana. Zote akhlaq za Kiislamu zimekwenda. Kwa hiyo tufikirie haya na tulifanyie kazi hilo, na Mwenyezi Mungu ambariki sana Sheikh Abubakar Ismail, na pamoja na tawadhu yake, lakini kwa hakika Mwenyezi Mungu amlipe, ajalie haya yote aliyoyazungumza yalete faida katika umma, yawe mema, yawe katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama. Na darsa zetu inshallah zinaendelea kama kawaida.
ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شؤوننا كلها. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي هي معادنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله.
ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. صدق الله العظيم وبلغ رسولنا نبي الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Kabla ya kuingia katika aya zetu za leo, katika dhakira, katika kumbukumbu yangu ya darsa ya jana ambayo iliacha athari kubwa sana kutoka kwa Sheikh Abu Bakr Ismail hafidhahullah, kuna jambo moja ambalo nimeona bado niendelee kulifanyia operation, nilishereheshe kidogo, alafu tutaingia katika aya zetu ambazo ni muqarrar ladaina. Kutokana na umuhimu wa mada ambayo alitupa jana, mada ya haya, ambayo alianza kwa hadithi au kwa aya fabiayi alai rabbikuma tukadhiban katika Suratul Rahman, na aya fa aina tadhhabun. Aya hizi ni suali, lakini katika ilmu ya balagha Mungu haulizi, kwa sababu suala huwa linaonyesha kwa kutokujua kwa muulizaji, na Mwenyezi Mungu katika sifa zake alim, mjuzi, khabir, mtambuzi. Kabla wewe hujataka kusema, yeye kishajua kabla hata hajakuumba kwamba utasema nini na kiwango cha maneno yako na kila kitu chako. Kwa nini anauliza? Kwa hiyo istifhamun yakhruju min ma'nahu al-asli. Wanachuoni wa lugha wanasema istifhamu hii inaondoka katika maana yake ya asili, ila maanin ukhra tu'rafu biqara'in al-ahwal, inakwenda katika maana nyingine, hujulikana kutokamana na vitendakazi vinavyoingia katika lugha. Kwa hiyo huwezi kusema Mungu kauliza, na ikija istifhamu kwa Mungu ina maana ni tahdid, mara nyingine taajub, mara nyingine kuchukizwa na kile kitu, ndio maana ya kuuliza. Lakini haiwi ile kuuliza kwamba hajui, anataka kujua. Fa aina tadhhabun, mnakwenda wapi? Maana mimi sijui. Hapana, mnakwenda wapi? Hivyo mnavyofanya sivyo, hamtumii akili. Walaqad karramna bani adam, nimekuumbeni wanadamu, nimekupeni ukarimu, akili nimekupeni, nimekupeni dhakira, nimekupeni macho, nimekupeni fahamu, hivi hamuoni? Na njia zote mmeongozwa. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, njia hii iko sawa ifuateni. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, msifuate njia nyingine nyingine mtapotea. Mnakwenda wapi? Sio kwa maana kwamba hajui mnakoelekea, anajua vizuri, lakini kuna tahdid ndani yake, makemeo. Unafanya nini? Ni kukemewa, sio kwamba sioni unachokifanya na kuona. Ni sasa unafanya nini? Ni unafanya kitu kinachonichukiza. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, nyinyi majini na watu, kitu gani kilichowafanya nyinyi kukanusha neema za Mola wenu ambazo ziko wazi wazi? Sisi tukiamka tunaona neema tele, na mvua ni mojawapo, na hakuna hata mtu kutokea dunia iumbwe mpaka leo aliyedai kwamba yeye ndo ameziumba hizi neema, isipokuwa Mwenyezi Mungu ndo mwenye kutuambia kwamba hizo za kwangu. Wama bikum min ni'matin famin Allah, mkipata neema yoyote inatoka kwangu, Mwenyezi Mungu anasema. Kwa maadamu hakuna mwingine aliyedai, itabakia kwamba ni ya Mungu mpaka atakapotokezea atakayedai kwamba hizi neema ni zake. Na akitokezea sasa, tutamuuliza yeye, ni zako vipi? Atupe na dalili. Na sidhani kama atatokezea, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, mpaka
Mpaka pale Mungu atakapoichukua mwenyewe ardhi yake aliyeiumba. Mtume aliwauliza masahaba, hamuoni haya kwa Mwenyezi Mungu, hakika ya kuona haya? Wakasema inna nastahi walhamdulillah, tunaona haya na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume akatambua kwamba hawajafahamu vyema, kwa sababu labda alikuwa akionaona baadhi ya mambo ambayo yanaonyesha wazi kwamba haya bado haijatokezea katika nyuso zao, na wamefahamu vingine, lakini haya ni nini? An tahfadha ar-ra'sa wama wa, ni kuhifadhi kichwa na kilichokusanywa na kichwa. Utakapoona haya, hifadhi kichwa na macho yake na masikio yake na mdomo wake na vitu vingine. Walbatna wama hawa, na uhifadhi tumbo na kilichokuwemo ndani au kinachokusanywa na tumbo. Tukasherehesha. Kisha wa an tazkura almauta walbila, ukumbuke kwamba kuna kufa siku moja. Hii mizozo tunayoiona, umwagaji wa damu unaofanyika, fitna, pigano ambayo hayana asli, sababu zake za kipuzi kabisa. Kama mtu atakumbuka kifo tu, yote hayatopatikana katika dunia. Dunia itakuwa better place kwa mwanadamu. Kama mtu atakumbuka tu kwamba kuna siku na yeye atalala katika kitanda cha mwakisu, watoto wa Mombasa wanaita mwakisu, kile kitanda cha kamba, kile kitanda ambacho hata godoro hakina, ambacho wewe ukiwa hai huwezi kulalia. Na ukienda mtu mgeni, mtu akikupa kile kitanda, bwana, unaniona ndo maiti, unanidharau. Utalala katika kitanda kile, huna nguo, unafanyiwa kila kitu wakati ukijifanyia mwenyewe. Kiyakumbuka hayo, kudhulumu, kuiba, kusengenya, kunyang'anya, kunyakua, kula riba, kuzini, kufanyaje, kila aina ya matendo huwezi kuyafanya kwa sababu unajua siku sijui ni leo, ni kesho, ni sasa, ni sasa hivi, siwezi kujua. Dhikrul mauti hii Mtume alikuwa akisisitiza sana. Unadhani ni kwa nini Mtume anasisitiza watu wakumbuke kifo? Kwa sababu katika kukumbuka kifo kuna mawaidha makubwa kuliko haya mawaidha tunayopeana. Huwa sisi tunachangamka na kuathirika na maneno tunapomsikia mtu anasema. Mawaidha hubadilisha mwelekeo wa maisha yetu. Kulikuwa kuna mambo mtu amekusudia kufanya, akisikia mawaidha, akiambiwa nini, anabadilisha mwelekeo kutokamana na bakora za yale maneno. Lakini mawaidha makubwa yanayoweza kubadilisha maisha ya mtu ni kifo. Man arada mu'nisan fallahu yakfi, amesema Sheikh jana, mwenye kutaka mwenye kumliwaza, anayeondosha upweke, stress zako, matatizo yako, shida zako, tabu zako, kila kitu chako hakiwezi kuisha kama Mungu hayuko karibu nawe. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha fakadhalika alyawma tunsa.
Unaona maneno haya, Allah anasema yeyote ambaye kampa mgongo hatakuwa na maisha mazuri. Makafiri ndo walompa mgongo Mwenyezi Mungu, na sisi tunaona ndo wana maisha mazuri, wanaondoka sasa hivi, wanakuambia niko London, baada ya muda mchache anakuambia nishafika Paris, baadaye anakuambia sasa naenda Dubai.
Allah anasema la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'wahum
Ma'wahum jahannama wa bi'sal mihad. Isikushangaze kule kuhamahama kwao. Taqallubu alladhina kafaru fil bilad, leo yuko hapa, kesho yuko pale, anaona na starehe, ana enjoy. Mataun qalil, hizo ni starehe za kudanganya. Siku akifa akifufuliwa, ataulizwa kam labithtum, mmekaa siku ngapi katika hii dunia? Labithna yauman au ba'dha yaum, siku moja au nusu siku. Wa yauma taqumu saa yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saa, siku kisimama kiyama wataapa watu waovu kwamba hatukukaa katika hii dunia ila saa moja tu. Mtu kakaa miaka 60 80 anakiri kwamba ni saa moja tu alokaa duniani. Ziko wapi starehe zote alizokuwa nazo? Zimeacha athari gani? Hazikuacha athari yoyote. Ndio maana Mungu hana haraka, kwa sababu anajua mata'u dunya qalil, inama alhayatu dunya laibun, starehe za dunia na maisha yake ni mchezo tu. Mungu anatuona kama tunacheza vile, tunajiona si tuko serious. Unachinja mtu kwa sababu ya 500 tu, serious. Usicheze na maisha bwana, maisha magumu kweli kweli. Hapa bwana uchukue hata shilingi hivi na vile, unaroga, ushirikisha, unaua. Wengine wanawatoa mpaka watoto wao wapate kutajirika. Mataun qalil, starehe chache za kudanganya, alafu ni starehe feki, si original. Starehe ziko huko. A'adadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, nimeandaa pepo yangu kuwaandalia watakao kwenda peponi. Allahumma ja'alna minhum. Ma la aynun ra'at, vitu ambavyo macho hayajawahi kuona, hivyo vitu vilivyokuweko kule. Kama wewe ni hodari wa kuona kila kizuri hapa duniani ulivyoviona, peponi hivi vyote ni mchezo. Macho hayajawahi kuona uzuri wake, wala udhunun sami'at, wala masikio hayajawahi kusikia, wala khatara ala qalbi bashar. Sio tu kuona na kusikia, hata imagination yako ya kuimagine kama pepo ya Allah iko vile kama vile, haiwezi kupita katika moyo wa mtu. Ni uzuri wa ajabu, uzuri wa hali ya juu usioweza kusimulika. Mtume alipofika Mi'raji alisema, niliuona mkunazi. Mkunazi gani ya Rasulullah? Akasema, wallahi la yastati'u ahadun an yasifaha, hakuna mtu anayeweza kuupa sifa yake ule uzuri wake. Hata Mtume ufasaha wake wa kusema na ilmu yake aliyopewa na Mola wake hakuweza hata kuusifu mkunazi ule uzuri wake ukoje. Huo ni mkunazi, bado hajaingia peponi. Mwenyezi Mungu katika kukutaarifuni nyinyi Waislamu baadhi ya mambo ya peponi katika suratu Ad-Dahr, wayatufu alaihim wildanun mukhalladun idha ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an manthura wayatufu alaihim wildanun mukhalladuna idha ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an manthura wa idha ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Wale watu wa peponi watatumikiwa na watumishi. Wale watumishi wale, ukimuona mmoja wao utadhani ni lulu iliyosafishwa. Huyu ni mtumishi. Hajasema mtumikiwa atakuwaje, na kakuachia hivyo upate kufikiria mwenyewe. Idha kana hadha huwa al-khadim fakaifa yakunu al-makhdum, ikiwa huyu ndo mtumishi, je, mtumikiwa atakuwaje? Ikiwa hii ndio pepo ya Mwenyezi Mungu, jamal na uzuri wake, utachokula wewe peponi, huendi chooni. La yataghawatuna ahlul janna, katika wasfu Watu wa peponi hawendi haja, la yabuluna, hawendi haja ndogo wala haja kubwa. Sasa aina yadhhabu at-ta'am ba'dama akalu, wakila chakula kinakwenda wapi? Chakula chao kinatoka tu katika mwili wao, rashhan, kama vile jasho. Rihuhu rihul miski, linatoa harufu ya miski. Lile jasho zinapotoka katika mwili ndo chakula kinavyotoka katika mwili wa watu wa peponi kwa kutoka jasho. Jasho lenyewe harufu ya miski. Na miski ni nini? Miski ni sayyidul utur, bwana wa manukato yote. Kam min tairin yatiru wala kabas wa kam min faihin yafuhu wala kamisk. Mshairi anasema ni ndege wangapi wanaruka, lakini hakuna anayeruka akamshinda baz, na hakuna anayeruka akamshinda eagle. Hakuna mafuta, ni mafuta mangapi yananukia, lakini hakuna yanayonukia yakashinda miski. Sasa miski hizi tunazozijua sisi za duniani sizo miski anazozijua mwenyewe Mwenyezi Mungu aliyeumba dunia na miski za dunia. Huli ukenda haja, la yamradun, watu wa peponi hawatakuwa na maradhi, hawaumwi. Mimi na wewe tunaumwa maradhi mbalimbali. Ukilala wengine wana matatizo, wakishiba tu wanaumwa, wengine wakifunga wanaumwa, wengine wakilala wakiamka ndo wanaumwa, wengine wakikosa usingizi wanaumwa. Zile starehe wengine ndo sababu ya maradhi yao. Wengine wakiwa hawana hela wanaumwa, wengine wakipata hela ndo wanapata maradhi, wengine wakistarehe na wake zao ndo wanaumwa. Kila mmoja na balaa zake. Tabu dunia haiko safi, haiko tamu kwa mtu yoyote moja kwa moja. La, wapi utapata furaha ya kudumu? La yamraduna ahlul janna, watu wa peponi hawaumwi. Kisha sio kuumwa tu, la yahramun, hawawi wazee. Inna lakum an tashibbu fala tashikhu abadan, Mungu atawatangazia wakiingia peponi leo na kutangazieni rasmi kwamba mtakuwa vijana maisha yenu milele hapa peponi, hamtokuwa wazee tena abadan. Wa inna lakum an tasihhu fala tamradu abadan, na ni haki yenu sasa kuwa wazima maisha yenu yote, hamtokuwa wagonjwa. Wa inna lakum wa laqad raditu lakum falan askhata alaykum abadan, na mimi Mola wenu nimeridhia nanyi, nimekuwa na radhi nanyi, sitowakasirikia tena milele maisha yenu. Sasa compare yote na life ambayo tunaishi hapa ya tabu na dhiki, kwa kweli tuko kwenye tabu, alafu tufe twende tena tukaishi katika tabu motoni. Tabu hii ya dunia. Ni nani aliyekuwa na maisha ya kidunia safi kabisa, yale alikuwa akiyaota ndo hayo hayo, hakuna mbadala, hakuna mabadiliko, hakuna hata mmoja. Hupati unachokitaka, unapata unachojaliwa na Allah, vile alivyokujalia ndo utakapokwenda. Sasa hakuna kitu unakitamani uende sambamba na tamaniyati, tumu na ambition zako. Shida dunia, alafu ukafe kwa kukosa haya kwako hapa duniani, uende tena ukaishi katika maisha ya tabu. Yote hayo yatakuwepo katika aini al-i'tibar ikiwa mtu amekuwa na haya. An tadhkura al-mauta wal-bila, ni kuwa mtu akumbuke kifo na kuoza. Msikilize huyo mshairi, maneno ya hekima kabisa anayazungumza kuhusu mada an tadhkura al-mauta wal-bila. Kumbukeni kifo na kuoza. Unavyoingizwa katika mwanandani ukachimbiwa kaburi, baada ya muda mchache tu mwili wote utaoza. Anasema Aya abdu kam yaraka Allahu asiya, ewe mja we, ni mara ngapi Mungu atakuona una maasi? Ni mara ngapi utalala ukiamka juu ya maasi? Ni mara ngapi utaishi unaipa nafsi yako kile inachokihitaji? Nafsi hiyo, nafsi wanafsu, Imam Busiri anasema wanafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radaa wa in taftimuhu yanfatimi. Nafsi ni kama mtoto mchanga, hata wembe atakuomba, hata kala moto atakuomba, chochote atataka kukamata tu, ndo nafsi. Sasa unaiachia kile inachokitaka, ipe mafunzo maalum, iingize kambini, na kambini yenyewe ni katika aya za Qur'an na kitabu cha Allah, ipate kujua kizuri na kibaya. Si Mungu anasema fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Mwenyezi Mungu ameionyesha, ameionyesha nafsi kizuri na kibaya. Kisha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, atakaye iachia nafsi ikafanya inavyotaka ameangamia, atakaye ikamata akaikontroli nafsi yake huyo amefaulu. Allahumma ja'alna minhu. Kwa kukumbuka kifo, huyu mshairi anatuelekeza mahala pazuri, anakuuliza swali, aya abdu kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya walilmauti nasiya anasita liqaa Allahi walqabra wathara wa yawman abusan tashibu fihi an-nawasiya. Aya abdu kam yaraka Allahu asiya, ewe mja we, kam yaraka Allahu asiya, ni mara ngapi atakuona Mungu katika maasi? Uchoki kufanya maasi? Rudi. Mtume anatuambia katika kutupa matumaini, yabsutu Allahu yadaihi billayli liyatuba musii'u nahar wa yabsutu yadaihi binnahari liyatuba musii'u llail. Mwenyezi Mungu hukunjua mikono yake usiku wapate kutubu waliotenda dhambi mchana, na Mwenyezi Mungu hukunjua mikono yake mchana wapate kutubu waliotenda dhambi usiku. Hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha, hali hiyo huendelea mpaka siku jua likitoka sehemu ya magharibi linalozama. Hapo mlango wa toba utakuwa umefungwa. Lakini ni wangapi tunaotubu dhambi zetu? Au kuna kuongeza tu dhambi juu ya dhambi, lakini kutubu hakuna. Tubu. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Maneno haya Allah sema ya ayyuhalladhina amanu tubu. Wanaoambiwa watubu hapo sio makafiri, wanaoambiwa watubu dhambi ni waumini, kuonesha hata sisi waumini tunatenda dhambi. Sisi waumini tunafanya dhambi kwa sababu ni sifa yetu kufanya dhambi. Kullu ibni adama khata, kila mwanadamu ni mkosaji, tena ukosefu wenyewe wa kurudia rudia makosa yake. Sisi sio malaika. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ikiwa unajijua we ni mwanadamu mzuri muumini, una makosa, basi tubu, rudini kwa Mwenyezi Mungu, tubieni. Aya abdu kam yaraka Allahu asiya, ewe mja we, mara ngapi Allah atakuona katika maasi? Harisan ala dunya walilmauti nasiya, tena unapupa juu ya hii dunia, unapupa juu ya dunia, wanapupa juu ya dunia, hungojei haki yako.
Ukiwa na pupa juu ya dunia, ungojei wakati wa riziki yako kufika, maana unaitafuta alafu unasubiri. Ungojei hilo wewe, unakwenda ukavunja nyumba ya yule, umkamatie kisu na panga au kalamu tu, ikafanya kazi ya kujilimbikizia mali nyingi, na ukafanya mambo kwa pupa ya kuwa kwamba hutaki kufa maskini, unataka kuwa tajiri. Baina lailatin wa duhaha, harisan ala dunia, na pupa ya dunia unayo. Walilmauti nasiyan, umekuwa umesahau mauti, umesahau kifo. Lilmauti nasiyan, anasita liqaa Allahi walqabra wathara. E mwanadamu, hivi umesahau kwamba iko siku ya makutano kati yako na Allah? Hivi umesahau kwamba siku moja utakutana na Mwenyezi Mungu Jalla Sha'nu? Umesahau kwamba kuna ahadi itafika, Mungu anakusubiri akakuulize umeishi vipi katika hii dunia?
Anasita liqaa Allahi walqabra wathara,
Umesahau makutano yako na Allah? Umesahau kwamba kuna mwanandani? Umesahau kwamba kuna ardhi na kusubiri? Umesahau kwamba kuna kifo? Hivi vitu vyote hivi havipaswi kusahaulika, na ukivikumbuka tu maisha yako kuwa na haya.
Anasita liqaa Allah,
Ya kwanza kukutana na Allah,
walqabra wathara,
na kaburi na michanga unamwagiwa tu, lete kijiko, lete pauro, lete jembe, lete majani.
Na yule anayekumiminia michanga mingi ndo anaonekana anakupenda sana.
Anamzika kweli, mashaallah, kisha anapigiwa mashaallah. Anayekumiminia michanga mingi ndo yule alokaa pembeni, jamaa hana imani kweli kweli, mwenzake ndo kafa, atakumzika hataki,
Anaonekana ndo adui yeye. Ajabu,
umesahau kitendo kama kile cha wewe kulala chini ya mchanga, watu wakakuacha wakaondoka.
Anasita liqaa Allahi walqabra wathara wa yawman abusan tashibu fihi nawasiya. Umesahau siku refu, siku ya Kiyama,
siku nyuso zitakunjana.
Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Kwa nini wanalisha? Innama nut'imukum liwajhi llah,
Tunafanya hivi kwa ajili ya Allah. Kisha nini?
La nuridu minkum jazaan wala shukura,
Hatutaki kutoka kwenu asante wala shukrani.
Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira,
Sisi tunaiogopa hiyo siku refu ambayo nyuso zitakunjana. Kwa balaa ya siku hiyo utakunja uso. Binadamu likitokea jambo lisilomridhi, tabu, mashaka, ukibeba mzigo tu mdogo utaona uso unakunjika kwa maumivu unayoyapata, na hali si njema. Na ukiona mtu anakunja uso
ujue hali si shwari.
Sasa siku ya Kiyama daima uso utakuwa umekunjwa, mtu atakuwa amekunja uso kutokamana na balaa za siku ya Kiyama. Umeisahau siku hiyo ya kukunja na uso pia.
Anasita liqaa Allahi walqabra wathara
wa yawman abusan tashibu fihi nawasiya, siku refu, siku ya kukunjana uso, siku ambayo nywele zitakuwa nyeupe, si kwa sababu ya chochote, ni kwa sababu ya uzito wa siku ya Kiyama.
Mtu ana nywele nzuri
nyeusi, anaonyesha ni kijana, hakuna nywele nyeupe hata moja. Na nywele nyeupe ni dalili ya uzee
au dalili ya matatizo au maradhi.
Sasa siku ya Kiyama zitachomoza kwa ghafla, si kwa uzee wala maradhi, ni shindo la siku ya Kiyama.
Fakaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba. Hata vijana siku hiyo watoto watakuwa na nywele nyeupe kwa kishindo cha siku ya Kiyama. Salim ya Rab, tusalimishe, tuhurumie siku hiyo. Hatuna haya hapa duniani, haya yote hatuyafikiri. Anasita liqaa Allahi wal qabra wathara wa yawman abusan tashibu fihi an-nawasiya law lam yalbas al-mar'u.